Ni matarajio ya wizara na serikali kwa ujumla kuwa mtaimarisha mambo yafuatayo. Kwanza, shughuli za doria za kudhibiti wanyama wakali na waharibifu zitaimarika na hivyo kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu kama nilivyosema. Lakini pia kuongeza ufanisi wa kuitikia kwa haraka kwenye matukio kutokana na kwamba askari wa VGS mnaohitimu leo kama sehemu ya askari wa VGS waliokwisha kuhitimu zamani, mnakwenda kuongeza nguvu katika maeneo yanayohitaji udhibiti wa askari wa maliasili katika maeneo ya uhifadhi.
Afande mgeni rasmi, muda mfupi ujao utatunuku vyeti kwa jumla ya askari 150. Kati yao askari wanyamapori wa vijiji yani VGS ni 122, wakiwemo wanaume 115 na wanawake 7. Na askari wa jeshi la uhifadhi wa wanyamapori wa misitu wako 28, wakiwemo wanaume 26 na wanawake wawili kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania au TAWA. Askari wa wanyamapori wa vijiji au VGS walianza mafunzo yao mnamo tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023, ambapo yameendeshwa kwa muda wa miezi mitatu, ambapo askari 101 wamefadhiliwa na TAWA, askari 20 wamefadhiliwa na wizara kupitia mradi wa kuzuia ujangili na biashara haramu ya nyara, na askari mmoja amejifadhili yeye binafsi.